Video ya leo nitakufundisha ni jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia Shopify kwa kufanya dropshipping. Inawezekana ukawa hujui Shopify ni nini na dropshipping ni nini. Usihofu, nitakwambia Shopify ni nini na jinsi gani unaweza ukafanya dropshipping kwenye Shopify na ukaweza kutengeneza kipato. Na kama umekuwa ni mtu ambaye unapenda kujifunza jinsi gani unaweza kutengeneza pesa mtandaoni, kama umekuwa ukitafuta video huko YouTube, basi utakuwa umekutana na video za watu wengi wakiongelea swala la Shopify dropshipping. Manake hii ni topic ambayo kwa sasa hivi ipo trending na ni njia ambayo inawaingizia watu pesa nyingi za kutosha. Kama unaweza ukaona hizi ni baadhi ya video ambazo YouTubers wapo wanaelezea experience zao za kufanya Shopify dropshipping. Kwa direct, kwa wewe ambaye usiofahamu Shopify ni nini, ni online platform ambayo itakusaidia wewe kutengeneza online store. Shopify ni online platform ambayo itakusaidia wewe kutengeneza online store, ambayo hiyo online store utatumia kuuzia bidhaa either ziwe za kwako au sio za kwako. Lakini kwenye video ya leo nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza ukauza bidhaa ambazo sio za kwako na ukaweza kutengeneza kipato. Kwa hiyo kwenye Shopify utatengeneza online store ambayo itakuwa inatumika kuuzia bidhaa. Sasa hizo bidhaa utazipata wapi? Utakuja kwenye site kubwa kubwa, let's say Aliexpress, ambazo zinajihusisha na uuzaji wa vitu mtandaoni. Kwa hiyo ukishakuja kwenye Aliexpress huku utakutana na bidhaa mbali mbali. Kwa hizi bidhaa tutaziuza katika Shopify store yetu ambayo tutafungua. Sasa let's say kuna flash hapa inauzwa 14,000 na saa huku 62,000. Kwa hiyo ukichukua hizi bidhaa mojawapo ukipeleka katika online store yako ambayo ipo katika Shopify utauza kwa bei ya juu. Huyu huku unauza 62,000, ukipeleka kule utauza 80. Kwa hiyo ikitokea umepata mteja akinunua hii bidhaa kwenye Aliexpress lakini kupitia Shopify store yako, kwa maana yake atanunua kwa shilingi 62,000 na hapo pesa ambayo itabaki itakuwa ni ya kwako, na itakuwa umeshanielewa. Na hiki kitu ambacho nachokuelezea hapa ndo kinaitwa dropshipping. Utachukua bidhaa za Aliexpress kwenda kuziuza katika Shopify store yetu. Kwa step ambayo inayofuata ni kutengeneza account ya Shopify ili access ya kutengeneza online store. Kwa direct utarudi katika shopify.com, then utakuja kwenye sehemu hii palipokuandikia enter your email na utaingiza email yako ambayo wewe unaitumia kwenye simu yako sasa hivi. Kwa sasa mimi natumia email yangu hii hapa, kwa direct nitaweka email yangu hapo, then nitaweka email yangu ambayo ipo kwenye simu yangu msikidi. Then huku kuna kitufe ambacho kimeandikwa start free trial. Kwa hiyo utaklik hapo, na baada ya kuklik hapo utapelekwa katika ukurasa mwingine. Kwa hiyo utasubiria upelekwe katika ukurasa mwingine, yes. Na hapa kuna option mbili, I'm just starting, I'm already selling online. Kwa hiyo utabonyeza kwenye I'm just starting kwa sababu tunaanza kutumia Shopify kwa mara ya kwanza kabisa, kwa hiyo lazima ubonyeze hapo. Lakini kama unafahamu unaweza ukaskip. So utakuja hapa where do you like to sell, chagua kwenye social media, kwa sababu mimi naamini kwenye social media ni sehemu moja ambayo itakusaidia wewe kupata wateja wa hizo bidhaa ambazo utazifanyia dropshipping kutoka katika masite makubwa makubwa. Na which social channels do you want to sell? Chagua Facebook, Instagram, TikTok. Then utakuja kwenye next hapa, na what do you plan to sell first, utachagua kwenye dropshipping product. So utakliki next, na hapa unabidi utengeneze jina la store yako. Let's say utakuwa unafanya labda unauza viatu ambavyo unavifanyia dropshipping kutoka katika Aliexpress, basi at least jina lako linaendana na bidhaa ambayo unayouza. Sasa mimi nitaandika Shoes Arena, then nitakliki kwenye kitufe kilichoandikwa next. Kwa hapa nitakuwa tayari nimefanikiwa kutengeneza jina la store yangu ambayo itapatikana katika Shopify. Na hapa nchi wameshaniletea Tanzania, so direct utakliki kwenye next. Yes, na hapa nakwambia kwamba create a Shopify ID. Kwa hiyo tengeneza ID yako ya Shopify ambayo utakuwa unatumia kuingia na kutoka. Ni login information. So kwenye continue with email, continue with Apple, continue with Facebook, continue with Google. So utachagua utaseti na kitu gani. Mimi hapa nakushauri ubonyeze kwenye continue with email, lakini kwa sababu mimi tayari nilishafungua account, kwa hiyo sitakuonesha, sitabonyeza kwenye continue with email, direct nitakuja kwenye account yangu. Lakini ukibonyeza pale direct utafanikiwa kutengeneza account ya Shopify.
Ya, na unaweza ukaona kabisa Shoes Arena. Hii hapa ni Shopify store yangu ambayo bado sijaitengeneza, lakini nimefungua. So nitakuonesha ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye kwenye Shopify store yako. Kwa hiyo ukija kwenye Shopify account yako itakuwa na muonekano kama huu. Kwa hiyo huku utapata access ya vitu mbalimbali. Ukibonyeza katika upande wako wa kushoto kwenye vimistari vitatu hapa utaletewa option tofauti tofauti. Then uta scroll down hadi kwenye online store. Kwa hiyo ukiklik kwenye online store itakuleta sehemu ambapo mimi nilipo sasa hivi, unaweza ukaona. Kwa online store yangu itaonekana kama hivyo unavyoweza kuona. Nilikwambia ni website, kwa sababu sijaitengeneza, sijaifanyia chochote, itakuwa na muonekano huu hapo. Kwa step ya pili inabidi utengeneze online store yako ili uweze kuweka bidhaa ambazo mteja hata akiona kabisa kweli atashawishika kununua hizo bidhaa. Kwa kwenye video hii nilitaka nikuonyesha jinsi gani unaweza kwanza kutengeneza online, unaweza kutengeneza Shopify account ambayo ndani yake una access ya kutengeneza online store. Kwa mpaka kufikia hapa nahisi kuwa umeshanielewa ni jinsi gani unaweza kutengeneza Shopify account. So ikitokea labda umeshindwa kutengeneza Shopify account, make sure dondosha comment yako hapo, then mimi nitakuelekeza. Lakini kwenye hii video kwa leo tutaishia hapa, then video ijayo nitakuonyesha jinsi ya kuitengeneza hii Shopify store yako na jinsi ya kufanyia dropshipping, kuanza kuposti product na jinsi ya kuzitafutia wateja. Kwa hiyo make sure umesha subscribe katika channel yako ya Limulimu Tech ili usiweze ukapitwa na video ambayo itakuja kuhusu Shopify dropshipping. Kwa hiyo hizi video sitaki ziwe ndefu. Kwa ninachokifanya nitakuwa natoa video kwa mfululizo ambazo zinahusiana na Shopify. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba haukosi hizi video, kwa sababu Shopify sio kitu ambacho sio kitu ambacho ni rahisi kukielewa kwa siku moja. Kama mara yako ya kwanza, inahitajika ujue jinsi ya kutengeneza Shopify store yako ionekane, jinsi ya kupromote, ya kufanya vitu kibao. Kwa hiyo ni video ambazo zitakuja kwa mfululizo. Kwa nachokuomba, make sure umesha subscribe kwenye channel ya Limulimu Tech na like hii video ili iweze kuwafikia watu wengi, na ukifanya hivyo ni kitu ambacho kinanipa mimi moyo wa kuzidi kukutengenezea video ambazo na imani kwa namna moja au namna nyingine zinakusaidia. So till next time.